Karibu katika chaneli yetu ya I Am Catholic. Tunacho kipindi maalumu kwa ajili yako wewe mwanafamilia wa I Am Catholic. Kipindi hichi kinaitwa Saikolojia. Tutapata nafasi nzuri kujifunza pamoja juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu saikolojia. Vile vile kujibu swali ulilokuwa nalo. Hata wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza alama ya subscribe. Pembeni kuna alama ya kengele utabonyeza, kisha utakuwa mwanafamilia. Kwa muda huu hapa ni kipindi cha saikolojia. Tunapata muda mzuri kabisa kujifunza leo mengi ambayo yanahusu saikolojia, tukiwa na Dr. Nkwabi Sabasaba pamoja na Mheshimiwa Mwalulefu. Dr. Nkwabi Sabasaba ni daktari wa saikolojia kutoka Dar es Salaam, lakini Mheshimiwa Mwalulefu ni hakimu mstaafu. Kwa hiyo ana mengi ya kutusimulia na mengi ya kutuelekeza juu ya sheria na saikolojia kwa ujumla. Lakini vile vile pia tunasema basi amekula chumvi nyingi, anafahamu mambo mengi na atatuelekeza vyema kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Naam.
Basi msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, mada ambayo tuko nayo siku hii ya leo inasema kwamba usaliti ndani ya mahusiano. Usaliti ndani ya mahusiano. Tutatazama mada hii kuanzia hatua moja na kuendelea. Kama una swali unatamani basi kuchangia chochote kile juu ya mada yetu siku hii ya leo, namba ni 0735 78 78 20. Dr. Nkwabi Sabasaba pamoja na Mheshimiwa Mwalulefu nakaribisha, lakini pia tuanze kutazama vyema kabisa hapa Dr. Nkwabi, maana ya usaliti. Mtu kimwambia bwana huyu msaliti, na inaleta nini? Mahusiano tunafahamu ni maelewano kati ya watu wawili kuingia kwenye ndoa au chumba na kadhalika, si ndivyo?
Naam.
Sasa usaliti ni nini?
Ya kimsingi usaliti kama ulivyo, na hasa tunasema kuna aina mbalimbali za usaliti, lakini usaliti maana yake ni kwamba kuna kuwepo na makubaliano na mahusiano ya watu wawili. Yale mahusiano hayo ya watu wawili, mmojawapo anaenda kinyume na yale makubaliano. Kwa hiyo kuna mahusiano ya watu wawili au mahusiano ya kampuni na kampuni. Yanaweza kawa kwamba hawa watu wamekubaliana vitu fulani, lakini unaweza ukashangaa mwenzako anaenda kinyume na yale makubaliano. Kwa hiyo tunataka kujikita zaidi kwenye usaliti ndani ya mahusiano, kwamba hapa tunaangalia watu, inawezekana kabisa wako kwenye ndoa au inawezekana kabisa wako kwenye uchumba, inawezekana kabisa ni mahusiano ya kawaida ya mme na mke au mwanaume na mwanamke.
Ya mahusiano.
Sasa katika mahusiano haya ni kwamba kunakuwa na dalili za kutaka kuwa pamoja katika mahusiano. Kila mmoja amemtafuta mwenzake au mmoja amemtafuta mwenzake, wamekubaliana kwamba tutakuwa wenza. Lakini katika makubaliano hayo unashangaa mmojawapo ameanza kwenda kinyume na yale makubaliano. Alisema utakuwa mwenza wangu, lakini unashangaa kile ukiangalia ameanza kuwa na mwenza mwingine tofauti na wewe. Tunasema kwamba hapa kuna usaliti. Kwa hiyo kuna usaliti pia umegawanyika mara mbili, kwamba anaweza akakusaliti akaanzisha mahusiano mengine nje ya wewe. Lakini kuna aina nyingine ya usaliti kwamba anaweza tu akawa amepoteza hisia na wewe, lakini ukiangalia kwa undani hana mahusiano na mtu mwingine, lakini amepoteza hisia, akupendi. Kuna dada moja wakati amekuja mezani kwenye meza ya ushauri akawa anasema nimeolewa lakini mume wangu simpendi. Nikamuuliza swali kwamba umpendi ina maana sasa umeanzisha mahusiano mengine? Akasema hapana, wala sina mahusiano na mtu yoyote, lakini kwa kweli ni kama nililazimishwa, imetokea tu kwamba kwa sasa yani sina hisia naye.
Na inapotokea hivyo mara nyingi ni kwamba kwa swali hili inapotokea mpaka unapokuwa umpendi mtu fulani na ulikuwa naye kwenye mahusiano, ni kwamba umeshaanzisha mahusiano mengine, ndio maana ya mwanzo unayakataa.
Ya kimsingi kama nilivyosema kwamba kuna kuanzisha mahusiano mapya ndani ya mahusiano yaliyopo. Hiyo ni aina ya kwanza usaliti. Lakini kuna kuchukia yale mahusiano uliyokuwa nayo, lakini huanzishi mahusiano mapya. Ile unaishi naye tu lakini wala humtaki. Yaani umpendi, yani ukimuona yani upati ile furaha ile hisia, lakini una mahusiano mengine na mtu mwingine. Hiyo tunasema nao ni usaliti. Umemsaliti, maana yake ulimwahidi kumpenda, lakini sasa umpendi. Ulimwahidi kuwa karibu naye, ulimwahidi kile ukimuona unaguswa naye, Lakini sasa huguswi moyoni naye, tunasema bado ni usaliti. Kwa hiyo tunasema hiyo ni maana halisi ya usaliti.
Ya usaliti. Mada ni usaliti ndani ya mahusiano. Unaweza kuchangia nasi hapa kupitia namba 0735787820 au kuuliza swali. Namba narudia tena ni 0735787820. Hili swali huwa nakutana nalo mara nyingi, inawezekana sio mimi tu. Dr. Nkwabi, Dr. anazungumzia Mheshimiwa Mwalulefu, aibu atatuweka sawa hapa, lakini pia naye atatoa maana ya usaliti. Anajua pia na amepitia mambo mengi ndani ya sheria na mambo mengine mengi kabisa. Wanasema kati ya mwanaume na mwanamke yupi anaongoza kusaliti?
Yeah. Asante sana mtangazaji. Kwamba kama mwenzangu daktari alivyojaribu kufafanua ni kwamba unasaliti kitu ambacho kipo, mmeingia katika makubaliano, ni kama mmetengeneza mkataba.
Ndio.
Mkataba, kuna mkataba fahamifu. Na mahusiano mengi yanavunjika, hasa yale tunayokwenda nayo katika hali ya mkataba, yani makubaliano fahamifu, kwamba mimi we mtangazaji tumekutana, tumetengeneza urafiki, tumetengeneza mipango fulani kwamba sasa bwana, kwa mahusiano yetu haya tutakwenda na hili na hili na hili. Lakini kwa kadri mnavyokwenda au mnatengeneza mambo yenu ya siri, mambo ya ndani, lakini sasa mnavyokwenda unakuta huyu anatoa habari za ndani za makubaliano yenu, za mipango yenu, anaihamishia upande wa pili. Sasa huo kimsingi pia ni usaliti. Na pia tunapokuja katika mahusiano ya kindoa, kwa mfano uchumba, mmeshakubaliana, hata kama mjaandikiana mahali, ni mkataba tayari, Makubaliano kwamba mimi nitaolewa na wewe, mimi nitakuoa wewe.
Makubaliano.
Lakini kwa kadri mnavyokwenda unakuta sasa mategemeo ya kuoa ama kuolewa hayapo tena. Unasikia huyu bwana ana mchumba mwingine, ana rafiki mwingine. Sasa huo kimsingi pia ni usaliti, na ndio hali, ndugu mtangazaji, inayotukuta katika kizazi hiki cha leo. Asante sana mtangazaji.
Kina nani hapo wanaongoza kusaliti, Mheshimiwa Mwalulefu?
Ndio.
Kina nani wanaongoza kusaliti kati ya wanaume na wanawake?
Tunakwenda sawa.
Kwa hiyo mbio ziko sawa.
Ziko sawa.
Haya bwana, huyo ni Mheshimiwa Mwalulefu, hakimu mstaafu. Anafahamu mambo mengi pia kuhusiana na sheria. Unaweza kuuliza swali pia la sheria basi na atapata muda mzuri wa kutujibu. Lakini leo tunatazama mada inayosema kwamba usaliti ndani ya mahusiano. Sasa Dr. Nkwabi Sabasaba, nini kinapelekea mpaka inafikia hatua mtu anasaliti sasa?
Naam. Ya, zipo sababu mbalimbali ambazo kimsingi zinasababisha watu kusalitiana katika mahusiano.
Zipi hizo?
Na ukiziangalia kimsingi, tukianza kuangalia mwaka 1890 usaliti duniani ulikuwa asilimia 18 duniani kote. Na hizi ni takwimu za kimataifa. Alafu ilipofika mwaka 1920 usaliti duniani ulikuwa umeongezeka kwa kiwango cha asilimia kama 22 hivi. Lakini takwimu zinaendelea kuonyesha kwamba ilipofika mwaka 2000 usaliti duniani ulikuwa umeongezeka kwa asilimia 50. Na sasa tunapoongelea hapa usaliti ni mkubwa sana. Lakini ukiangalia nini kinachosababisha, kwanza kabisa ujio wa teknolojia, utandawazi, science na teknolojia.
Ndio.
Unajua sasa hivi ubongo wa binadamu unafanya kazi haraka sana. Tunabuni vitu vingi, tunahitaji kuwa na maisha bora zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba kila kukicha unakuta kuna mabadiliko makubwa, na sisi ubongo wetu umeelekezwa kupata vitu vipya kila siku. Sasa kulingana na utofauti wa maisha, huyu anacho, huyu hana. Kwa hiyo unakuta kwamba unatamani kale ka simu kapya kenye muundo fulani wa kisasa unakataka, na wewe huna hela. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa kuna mtu anaweza kaamua kutumia njia nyingine kwamba basi nitapata kwa njia hii, wanatumia njia isiyo halali. Lakini pia ukiangalia watu walivyokuwa wanapatana katika mahusiano zamani, hiyo miaka hiyo, utaona kwamba ilikuwa ni vigumu sana kumpata mwenza kwa urahisi kwa sababu mawasiliano hayakuwepo. Kwa hiyo inabidi uende kwenye kisima, usubirie binti, unaweza ukasubiri siku nzima hajatokea kuja kuchota maji. Amekuja mama yake kuchota maji. Unakuja kesho yake umpati, labda kumbe anaumwa. Sasa kuja kumpata na sio rahisi kihivyo. Lakini leo tofauti kabisa, watu wanaweza ukampata mwenza kwa namna yoyote. Unaweza ukaingia kwenye WhatsApp, ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, Simu za mkononi zinarahisisha mawasiliano haya, zinarahisisha hata kudanganyana. Kwa hiyo mtu anapiga picha mahala fulani kwenye jengo fulani, alafu anasema jengo lake, wakati pengine kumbe sivyo tena. Na taarifa yake inasambaa haraka sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utandawazi kwa namna fulani umechangia kwa sehemu kubwa, kwa sababu ni rahisi sasa kuwasiliana, ni rahisi kumteka. Na ukiangalia wakati utandawazi unaingia, na hasa wakati mitandao ya kijamii inaingia, kuna watoto wengi walipotea kupotea katika mataifa mbalimbali, kwa sababu anashawishiwa na mtu, yeye yuko Dar es Salaam, anashawishiwa na mtu yuko London kwamba ukija nitafanya nini, nitakuhudumia 1 2 3. Kwa hiyo anasafiri kwenda kule, kumbe tayari ametekwa kwa njia ya kijanja.
Ndio.
Kwa hiyo utandawazi. Kingine ambacho kinasababisha kusalitiana ni kwamba vitu vimekuwa vingi, kama nilivyosema teknolojia. Unakuta watu wa zamani walikuwa na nafasi ndogo sana ya ukiomba hela leo uweze kuipata kwa haraka sana, mpaka usafiri unampelekea mjomba Mwanza, lakini leo unatuma hela haraka iwezekanavyo, mtu anaweza kupata mahitaji anayoyataka kwa haraka sana. Mtu anataka kupata hela yuko Uingereza, unaweza kumtumia kwa njia ya haraka sana. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kashawishiwa na akapewa pesa. Unajua zamani pesa ilikuwa unaiona tu, lakini unaweza kukaa na fedha huwezi kuitumia kwa sababu hakuna vitu vya kununua. Lakini leo ukimwambia mtoto zamani mzee Mwalulefu kwamba unaenda saluni, saluni ilikuwa ni wewe mwenyewe na jamaa yako, anachukua wembe anakunyoa au mkasi. Lakini leo mtoto mwambie kwamba nenda njoni kunyoe kwa mkasi, anakuambia hamna, kuna saluni. Unaona? Kwa hiyo lazima utafute hela kwa namna yoyote ile ya kwenda saluni. Kitu ambacho zamani haikuwepo. Kwa hiyo ujio wa nani, vitu vipya vinavyopatikana kwa sasa vinatufanya tuwe na uharaka wa maisha, yani maisha yanakwenda haraka sana. Sasa njia nyingine ambayo inasababisha usaliti ni kwamba kimsingi kuna tofauti, kuna ile hali ya kutamaa. Tamaa, unajua tunasema binadamu ni neophilia. Neophilia maana tunapenda vitu vipya kila siku. Kwamba naweza nikamwona mwenza wangu huyu, lakini nikaona mtu mwingine amependeza, natamani naweze kuchukua tena mwenza mwingine, nimwache huyu ambaye ninaye kwa sasa. Kwa hiyo tuna ubongo wetu tunatamani vitu vipya kila wakati. Na ndio maana watu tunashauri watu ambao wanaingia katika mahusiano kwamba ukiingia kwenye mahusiano ni ishu ya kwanza. Ishu ya pili, yale mahusiano ambayo tayari umeyaingia, hakikisha pia unayalea, unayapalilia. Watu wengi wanapoingia kwenye mahusiano wanasema tayari mimi nishafunga ndoa bana, kwa hiyo nitulie ni nani. Kumbe unahitaji sasa kumlea uliyekuwa naye, kumtunza. Ni sasa na kwenye shamba unasema naenda kulima mahindi, unalima matuta yako alafu na panda, unasema kwamba tayari nimemaliza, kwa hiyo nasubiri kuvuna. Hutavuna. Kwa hiyo unatakiwa baada ya kupanda mahindi yako uyamwagilie maji, kama ni kumwagilia, kama mvua hazipo, upalilie, uweke dawa, kila wakati utunze. Unaona? Hivyo hivyo hata katika mahusiano. Kwa hiyo watu wasipofanya hivyo hata katika mahusiano, usaliti unaweza ukawa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa wepesi kabisa, sehemu kubwa ambayo inapelekea nani mwenza kumsaliti zinaweza zikawa zimejikita katika maeneo hayo.
Sawa kabisa. Una cha kuongezea hapo mheshimiwa?
Kuna walau niongeze hoja moja kwamba kimsingi pia kizazi hiki kimekosa uadilifu. Nikijikita kwenye Biblia tuna amri zile 10 za Mungu. Kwa mfano, hasa usaliti uliotawala sasa. Kuna ile amri nafikiri Ya 9.
ya 9.
Usitamani mwanamke asiyekuwa mke wako au mume asiyekuwa mume wako. Lakini kwa sababu ya teknolojia hii mpya iliyokuja, kwa sababu ya maendeleo haya makubwa yaliyokuja, basi mimi Mwalulefu pengine hali yangu duni, mtangazaji hapo hali yako iko vizuri. Kwa hiyo tunaingiwa na tamaa, na mimi ningekuwa kama mtangazaji Nemes. Kwa unakuta kwamba tulio wengi hasa vijana wanaishi maisha yasiyokuwa yao. Ndio maana sasa usaliti umeongezeka, usaliti ni mkubwa na unaendelea kuongezeka. Lakini basi tujikite kwenye uadilifu.
Hasa wa kimungu, tukizingatia zile amri 10 zile za Mungu, zile ya kwanza mpaka ya kila kitu kiko pale. Basi tukienda katika mwendo huo, nina hakika kwamba walao kwa asilimia kubwa sasa tumeona daktari anasema asilimia imepanda, sasa imekwenda zaidi ya asilimia 50. Hebu tukienda kwenye hofu ya Mungu, nina hakika kwamba pengine asilimia inaweza ikashuka.
Ndio.
Ndio nyongeza yangu, mtangazaji.
Asante sana. Na daktari, tutazame pia, tumetazama nini upelekea mtu mpaka kufikia hatua kusaliti, na tutazame hapo madhara ya usaliti kimwili, kiakili na hasa kijamii. Kumbe vitu hivi basi kote huku vinalenga kimwili, mwili wako kwanza unaathirika, kiakili pia unaathirika, na jamii yako pia nayo inaathirika kama usaliti ukitokea, maana kuna mauaji na mambo mengine mengi ambayo yanatokea. Daktari, tupitishe hapo tuweze kuelewa vizuri.
Yani, nashukuru sana kwamba madhara ya usaliti yamejikita katika maeneo mengi. Kwanza kuna madhara kimwili, kwamba baada ya kusalitiwa kimsingi mhusika anaweza akapata shambulio la moyo, tunasema anaweza akapata kiharusi. Kuna mtu akutegemea. Nilimwona kuna dada moja ambaye aliporudi kutoka Japani baada ya kwenda kwenye masomo yake akakaa miaka 2, akakuta mume wake ambaye alikuwa amemwacha na muamini vizuri kabisa. Alikuta walikuwa aliacha akiwa na mfanyakazi wa ndani, lakini akakuta yule binti tayari ana mtoto. Yeah, of course alikuwa hajapata mtoto, alikuwa na ujauzito ambao muda wote anaweza kujifungua.
Ndio.
Sasa ikavumika kwamba ule ujauzito ni wa kijana wa jirani hapo, na yule mama akaamini kabisa kwamba hajawahi kuona mume wake ana tabia kama za kunani labda za kusaliti.
Za usaliti.
Lakini kwa kadri siku zilivyoenda mtoto nani binti akajifungua, na dalili kwamba ni mtoto wa kijana wa jirani kawa hazipo kabisa. Lakini dakika za mwisho amekuja kubaini 100% kabisa kwamba yule mtoto ni wa mume wake. Yule dada alipoza pale pale na alipoteza fahamu. Alipoza kwenye uti wa mgongo, sehemu ya chini kuanzia kwenye kiuno kushuka chini zikawa zimekosa hisia zote, na alikaa muda mrefu wodini.
Ndio.
Lakini baada ya kutoka hapo alionekana kuwa na magonjwa mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo unaona hayo ni madhara ya kimwili, kwamba unaweza kupata hiyo nani shock, tunasema trauma, kihoro na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali yanaweza kutokea pale, lakini pia tunaona usaliti pia unaweza kukuta, tumeona watu wanauana, mtu anakunyoshia risasi, au mtu anaudhuru mwili kwa kunywa sumu au kwa kujinyonga. Tunasema haya ni madhara ya moja kwa moja kuudhuru mwili wako kwa sababu ya usaliti ambao umetokea. Madhara ya kiakili ni pale mtu ambapo unaona kuna watu wamechanganyikiwa. Si kila watu wanaokota makopo labda wameugua. Wengine wameokota makopo kwa sababu wanaokota makopo kwa sababu ya magonjwa ya akili yanayotokana na kusalitiwa. Na ushuhuda upo watu wengi sana wa namna hiyo, baada ya kuona kwamba mwenza wake nilikuwa nampenda haeleweki, huyu jamaa alianza kuongea peke yake siku zote tu, akaongea peke yake na ameshindwa kukaa nyumbani, analala kwenye majalala. Unaona amepata magonjwa kama depression, sonona, magonjwa mengine ya akili, dementia, mtu amepoteza kumbukumbu tu ya wala akumbuki tena. Na mtu mwingine ufahamu wake umestop hapo hapo. Yaani toka alipokuwa ana mwaka mmoja mpaka ana miaka labda 30, uelewa wake wa hiyo miaka 30 umeishia hapo. Kuanzia huku mbele wala haelewi, anaongelea mambo ya siku za nyuma tu. Huku mbele kwamba ana miaka 40 wala hiyo kwake sio issue.
Haelewi tena.
Ina maana saa yake ilistop akiwa na miaka 30. Kwa hiyo mambo mengine yanayofuatia kwa hana habari nayo. Sasa ni magonjwa ya akili. Lakini pia kijamii inaweza ikaleta madhara makubwa kwamba unaposaliti unapelekea talaka, na mkitalakiana wale watoto wataishije? Kwa hiyo watakuwa ni watu ambao wanatangatanga, wengine wanaenda kwa wajomba. Sasa nyinyi mmeshaachana na hamna msimamo, au pengine baada ya usaliti umetokea, watu wameuana. Sasa watoto mliowacha mnaiachia jamii mzigo. Lakini pia tunapata vizazi ambavyo vimekosa wazazi. Kwa hiyo havina maadili. Unaona? Kwa hali hiyo sasa tunaona kuna panya road. Wanapiga piga watu vijana wadogo sana.
Dodoma tunapanya kolea.
Sasa madhara hayo.
Sasa hao wanatokana na wazazi wenyewe. Na hatuwezi kujua Wazazi hawa mpaka wanatelekeza watoto, mpaka watoto hawa wanakuwa wanaleta madhara kwenye jamii. Hawa wazazi kwa nini waliachana? Kwa nini walilegea katika mahusiano yao, katika kulea familia? Chimbuko kubwa kabisa ni masuala mazima ya usaliti. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kijamii kunaleta madhara kama hayo. Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi ya taifa kwa sababu tunapata watoto ambao wazazi wao hawakusimama imara katika mambo ya mahusiano. Wazazi wao, kwa sababu kuna mzee mmoja nilikuwa naongea naye, si mzee sana, ni mtu wa makamu, anasema kwamba kimsingi anataka kaishi mbali kabisa, hataki kumuona mke wake, yani amemchukia mke baada ya kugundua kwamba kwenye simu ya yule mke wake ana mawasiliano na mtu mwingine, na ile mawasiliano yamekamilisha kabisa kwamba ni mahusiano ya moja kwa moja na yameanza muda mrefu. Lakini anasema kwamba yani nimemchukia mpaka nawachukia watoto, ni bora nikaishi mbali huko. Sasa ukienda kuishi mbali ni kwamba sio kwamba utapona, bado utakuwa unavuta kumbukumbu. Wewe ni binadamu na ubongo, kumbukumbu zile ndio zitakuumiza zaidi. Ni bora ukae na watoto, angalau utakuwa unaumia unapoona, unaona. Kwa sababu yeye imempelekea kumchukia mama, akaambukiza kuwachukia pia watoto. Sasa hayo ni madhara mabaya sana yanayotokana na usaliti. Kwa hiyo labda niishie hapo kwa swali lako kwamba madhara ni yapi. Kwa hiyo madhara ni hayo.
Sawa kabisa. Mimi natamani Dr. na Mheshimiwa Mwalulefu agusie kwenye upande mzima wa kijamii, madhara ya kijamii baada ya usaliti.
Okay, mtangazaji, kwenye jamii yetu madhara yake ni makubwa. Kwa ujumla naleta pamoja kiuchumi. Kiuchumi tunapata, yani hatuendelei, hatupigi hatua. Pata picha we mwenyewe mtangazaji. Wewe una mke wako, wewe una rafiki yako amekusaliti. Upo hapa Radio Mwangaza kazini, unafanya kazi, unataka kufanya kazi kwa ufanisi ili tunaosikia huko tuone kwamba kweli pale tuna mtangazaji mzuri, mtangazaji mwenye kujenga hoja, mwenye kuwasilisha mambo mengi inayohusu jamii vizuri. Lakini kama umesalitiwa, unafikiri ungekaa hapa comfortably, unawasiliana na sisi, you enjoy na vitu kama hivyo? Hakuna. Ungeleta uharibifu kwenye chombo kama hiki. Na hii itakuwa tayari kiuchumi. Kiuchumi ni madhara. Pia katika shughuli nyingine za uzalishaji, unakwenda shambani, unatumia muda mwingi kufikiria namna ulivyosalitiwa. Huwezi ukafanya shughuli ya shambani. Utapiga miraba miwili mitatu, unabeba jembe, unarudi nyumbani. Lakini njiani humo unazungumza peke yako. Unafika nyumbani hakuna unachokifanya. Na katika shughuli zote za kijamii kwa ujumla, usaliti umeleta madhara makubwa sana.
Ndio.
Watu tunashindwa kukua na kufanikiwa katika maisha yetu, hasa kiuchumi. Asante sana.
Asante sana. Amezungumzia sehemu moja nzuri kabisa, uchumi. Bana, hii inakumba watu wengi. Anakuambia mimi bila yule asingekuaga kwenye maisha yangu, alikuja akaniharibia maisha, usaliti wake na kadhalika. Anazungumza mambo mengi. Mwingine anashindwa kufanya shughuli kama alikuwa ni dereva wa mabasi au dereva hata wa daladala, huwezi kuendesha ukiwa na mawazo na kadhalika. Ni sehemu moja hapo kubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Mwalulefu. Sasa Daktari, tutazame mbinu za kufanya ili basi asikusaliti mwenza wako, asikusaliti mtu wako ambaye umepanga naye mipango, ambaye basi unatamani kutengeneza naye maisha na kadhalika. Tutumie mbinu gani bana tumshikilie huyu vizuri asije katusaliti?
Mtu wanapoingia kwenye mahusiano, binadamu anapoingia kwenye mahusiano na mtu, mwanamke kwa mwanaume, huwa wanakuwa na kitu kinachoitwa wana matarajio.
Sawa.
Kuna matarajio ambayo ya kuita goal self image. Na hizi goal self image au matarajio ni mengine ni unconscious, yani hayaelezeki. Ukiniuliza kwamba kwa nini umependa, yani uwezo ukazungumza.
Hata mimi sijui. Hata mimi sijui.
Yani tu imetokea, yani Lakini unaweza kutaja sababu zingine, hizo zinaelezeka, ni conscious.
Imetokea tu.
Sasa watu wanapoingia katika mahusiano wangeweza kuulizwa, hebu andika sababu zilizokufanya umpende. Angeandika, lakini zingine angeisha moyoni kuzisema kwamba na hiyo hii si stahili kuiandika hapa, lakini si hata nikiandika nitaanzaje kuiandika? Sijui nianzaje, lakini nampenda. Kuna zingine nampenda kwa sababu ni mrefu, nampenda kwa sababu naona kwa jinsi anavyotabasamu nikiwa naye, nadhani hata biashara utafanya vizuri sana. Una orodha ndefu.
Naona jinsi alivyo, yani alivyo mchangamfu. Nafikiri hata ndugu zangu watafurahia. Sasa baada ya kuanza kuishi naye unashangaa ule uchangamfu uliokuwa unaona mwanzoni unapotea. Haupo kabisa. Kumbe alikuwa anajificha, anaficha makucha. Ile nani kwamba alikuwa na kama ni mkarimu hivi. Baada ya kuingia kuna shangaa akienda kununua chakula anakula peke yake. Anakuomba hela, nani samahani naomba nina shida nikachukua kitu fulani, labda chakula fulani. Ananunua cha kwake tu anakula.
Ubinafsi.
Sasa anza kujiuliza kwamba kumbe nilikuwa nafikiri kwamba mwanzoni wakati naanza mahusiano kwamba anaweza akawa mkarimu sana, hata mimi mwenyewe atakuwa ananisaidia mambo mbalimbali, lakini kumbe tofauti kabisa. Sasa unaanza kuona yale malengo yako, zile goal self image au matarajio yako kumbe hayako sawa. Sasa hapo pia usaliti ndio unaweza kuanzia pale. Unaanza kutafuta mtu ambaye atakufaa. Huyu naona kama anifai, naishi naye lakini anifai, ana mapungufu fulani. Sasa ili uweze kupata faraja, mtu anaanza kunyemelea nje.
Anatafuta faraja.
Unaona kuna mtu ulipopita barabarani wakati unaenda kwenye shughuli zako, kuna dada moja au kuna baba moja alikuwa anakuchekea. Huyo ndio nadhani ananifaa. Kwa sababu huku kwangu huwa hakuna furaha. Kwa hiyo usaliti unaanza pale. Ukiona usaliti umeanza namna hiyo, sasa ujue kwamba inabidi uanze kuangalia, rudi nyuma. Jiulize, wakati tunaanza mbona tukua hivi? Kuna vitu gani nilikuwa namfanyia mpaka tukawa pamoja mpaka leo hivi? Ukishagundua vitu ambavyo ulikuwa unamfanyia na kwa sasa uvifanyi, anza kuvifanya sasa. Maana yake amepoteza mvuto na wewe baada ya kunyamaza kimya kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vilimvutia pale mwanzoni, ndio maana mkawa pamoja. Mbinu ya pili, unatakiwa mawasiliano ni muhimu sana. Na ni moja ya nguzo kuu ya mahusiano. Binadamu wameumbwa, kwenye ubongo wa binadamu kuna eneo linaitwa blocker. Hii blocker inahusika na kuzungumza, ni inaitwa speech center. Na msipoanza kuzungumza huwa kunatokea giza nene. Giza nene. Kwamba unakuwa elewi, hivi kweli huyu ananipenda? Hivi huyu kweli tuko pamoja? Hivi mbona asemi mpaka nikashiba? Hapo ndipo unaanza kwenda, ukienda nje unaona unaongea na mtu mpaka unafurahi. Mwisho wa siku naanza kuchelewa nyumbani, ngoja niongee naye, yani anapoongea ananivuta. Kwa hiyo mawasiliano ni muhimu sana. Na ndio maana watu wanapoanza mahusiano mara ya kwanza kabisa, yani kunakuwa na mawasiliano makubwa sana. Wanaongea muda mrefu, wanapigia na simu, yani hivyo ndio yaliyofanya wawe pamoja. Lakini ukiona mahusiano yamekata, mawasiliano yamekata, unajua kwamba tayari hapa kuna dalili mbaya kabisa ya kuelekea kuachana. Kwa hiyo mawasiliano lazima yarudi. Wataalamu wanasema kwamba angalau inakadiriwa kwamba kwa kila siku, kwa muda wa siku 7 unatakiwa angalau utumie masaa 2. Kwa sababu siku moja na masaa 24.
Ndio.
Chukua tu masaa 2 ya kukaa mezani, mnaongea pamoja, mnatembea pamoja labda kwenda mahala fulani. Masaa 2 yatosha. Yatatengeneza, yataziba nyufa zote za mashaka. Unajua kila mtu huwa anakuwa na wasiwasi na mashaka. Sasa mkikaa na masaa 2 hayo yataziba hiyo hali. Kwa hiyo tumia muda huo wa mawasiliano. Lakini mbinu nyingine, kusamehe. Hakuna binadamu ambaye anaweza akawa mkamilifu. Ni lazima msamehe. Na ndio maana ukisoma hata Yesu mwenyewe aliwaambia wafuasi wake kwamba nimewapa amri mpendane, sijawapa ombi. Kumbe kupendana ni amri, sio ombi. Kama Yesu angesema kwamba kupendana ni ombi na waomba mpendane, watu wote wangekuwa wameachana wote.
Mkiamua mpendane.
Kila mtu angekuwa anaishi maisha yake. Wanaanzisha mahusiano, wanaachana siku mbili zinazofuata. Lakini kwa nini alisema kupendana? Alisema kupendana kwa sababu kumpenda mtu ni kazi ngumu sana, hata kama akiwa mzuri kiasi gani. Kwa sababu kila binadamu ana matatizo yake, ana mapungufu yake. Kwa hiyo huwezi kumpenda. Unachokifanya ni kumvumilia na kumsamehe. Kwa hiyo watu wote waliotimiza ndoa yao ina miaka 170, 60 na ngapi, ni kwa sababu walisameheana na kuvumiliana. Kwa hiyo hiyo ni mbinu nyingine muhimu sana. Mbinu nyingine ni kuepuka kuishi na kumbukumbu za zamani. Unajua mwaka jana huyu alinifanyia jambo baya sana. Halafu juzi alinifanyia kitu fulani.
Unaishi na kumbukumbu za zamani, tayari unajitengenezea mazingira ya kumchukia. Na ukishaanza kumchukia unaanza kutafuta nani ambaye hajawahi kunitendea. Kwa hiyo unaanza kutafuta mtu mpya.
Sawa sawa.
Na wataalamu wanasema kwamba kila ukitaka kuhama kutoka kwa mwenza wa kwanza uende kwa mwenza wa pili, nafasi ya kumwacha huyo wa pili unayomwendea sasa hivi inaongezeka kwa 10%. Yaani hutachelewa kumwacha Huyo wa pili.
huyo wa pili ambaye unaenda kwake.
Ukimwacha huyo wa pili ukaenda wa tatu, nafasi ya kumwacha wa tatu inaongezeka haraka sana kwa 20%. Yaani hutachelewa kuliko huyo wa pili. Huyu ulitumia muda kidogo, lakini huyo wa tatu na yule wa nne ndio muda mfupi zaidi, na yule wa tano ndio muda mdogo. Itafika mahala fulani utafikia kiwango cha mwisho cha kuwa na mchumba au mahusiano, utakuwa unaona wote hawafai. Ndio maana umekuta kuna watu wanasema kwamba mimi kwa sasa mtu anaitwa mtu, kitu kinachoitwa kuoa kinaitwa yaani Ina maana huyo amefikia kiwango cha mwisho kwa kutumia kanuni.
mahusiano, asitaki.
Kwa hiyo kumbe njia muhimu kuepuka kumbukumbu za zamani za ugomvi. We angalia mambo yaliyopo na mbeleni basi. Mbinu nyingine ni kwamba kuepuka lawama. Unajua, unapoanza kumlaumu mwenza, sheria ya mahusiano imetengenezwa kwenye ubongo. Ubongo ukianza kulaumiwa, kuna kitu unakisikia kwenye moyo, moyoni kama umedharaulika hivi. Yaani kama hauwezi. Mtu anapokulaumu unajiona hauwezi, haufai. Kwenye mahusiano usimlaumu. Yaani wewe najuta sana kuwa na wewe. Unajua umefanya vibaya hapa. Usimlaumu sana mwenza wako. Ukimlaumu unamfanya akinai mahusiano. Akishakinai mahusiano ni kwamba lazima ataanzisha mahusiano sehemu nyingine. Kwa hiyo lawama ni sumu. Wanasaikolojia wametengeneza hili somo. Hili somo linafundishwa kwa wanafunzi wa diploma, kulaumu, to complain. Lina athari kubwa sana katika ubongo wa binadamu. Na ndio maana mimi napenda sana kuliepuka kumlaumu mtu hata kama amechelewa. Mwenza wako ulimwomba hela amekwama, halafu wewe umekuwa muongo muongo sana wewe. Yaani nimekuomba halafu yani unadanganya tu. Kwa kweli yani wewe ni mtu ajabu sana. Yani lawama hiyo. Kumwambia tu hivyo unamtia sumu. Hiyo sumu kama utaendelea kulaumu, sumu ya pili, sumu ya tatu, mwisho inajaa. Unashangaa siku nyingine tu amepoteza hisia na wewe. Hawezi kugusana na wewe. Na anaanza kutafuta mtu mwingine tofauti na wewe. Kuepuka lawama.
Lawama.
Alafu nyingine ni kwamba ya mwisho, tengeneza taswira. Epuka kutengeneza taswira hasi kuhusu ndoa yenu na yeye, kuhusu mahusiano, kuhusu yeye mwenyewe. Taswira hasi maana picha mbaya. Kwamba huyu kwa kweli ni mzembe sana mwenza wangu. Yaani mimi najua mke wangu au mume wangu ni mzembe. Najua ni mume wangu, mke wangu ni mvivu, hafai. Yaani hawezi kuongea muda mrefu kwenye jamii. Yaani mambo haya ambayo hawezi yaondoe. Yaondoe, maana hizo ni taswira hasi. Mwisho wa siku zinakuwa sumu kwako, zitakufanya uanze kumchukia, uanze kukosa hisia naye. Kumbe ukijikuta kwamba mwenza wako umekosa kuwa na hisia naye, ni kwamba ina maana ulitengeneza sumu hiyo wewe mwenyewe kwa kutengeneza picha mbaya. Kwamba kwanza huwa anachelewa sana, unaona? Anachelewa sana. Alafu ni mwongo sana. Alafu ukimwambia kitu fulani hatekelezi. Mpaka nani? Hayo maneno ambayo ni maneno hasi mara nyingi mwisho wa siku yanakuwa sumu kwako. Tunashangaa tu, kwa kweli mke wangu au mume wangu kwa kweli kwa nini siku hizi simpendi? Hamna, ni wewe mwenyewe ulianza, ulitengeneza picha mbaya. Kwa hiyo hizo ndio mbinu ambazo unaweza kuzifanya ili kufanya asiweze kukusaliti.
Sawa kabisa. Mada ni usaliti ndani ya mahusiano. Tumetazama hizo mbinu za kitaalamu kabisa ndani ya saikolojia. Na Mheshimiwa Mwalulefu,
Kimsingi hoja hizi karibu tano ndio hoja za msingi namna ya kuokoa usaliti. Na basi wasikilizaji wakumbuke nini kilimpata Yuda Iskariote baada ya kumsaliti Yesu. Kilitokea nini? Dhamiri yake ilimhukumu, akaenda kujinyonga. Sasa hatujui baada ya kujinyonga alikwenda wapi, yuko wapi mpaka sasa. Asante sana.
Haya, na nipitie ujumbe wako mfupi ambao umeutuma kupitia namba 0735787820 kwa haraka haraka ili pia tuweze kupata muda mzuri kabisa kusali Rozari Takatifu. Sawa kabisa. Anasema mwenza wangu ananisaliti, hanipendi tu, hana mahusiano na yeyote. Nifanyeje anipende kama mwanzoni?
Tumesema kwamba lazima uangalie mwanzoni ulikuwa unatumia njia gani mpaka akakupenda. Kama sasa hivi hakupendi, na maana kuna njia, kuna vitu fulani umeviacha. Jaribu kuvifuatilia kule nyuma vile vitu, alafu rudi navyo leo, utaona zikabadilika.
Anasema yeye na mke wake wana zaidi ya miaka 30 ya ndoa, lakini kwa sasa mke wake huyo hampendi. Sasa yeye yupo kimya tu, yeye anaweza akapata magonjwa ya akili. Anasema Msamaria mwema wa Sanjaranda.
Ya kimsingi anaweza ikiwezekana apate ushauri wa kitaalamu. Inawezekana pengine na changamoto labda ya ugonjwa wa sonona pengine. Maana anajitenga, kujitenga ni ugonjwa wa sonona.
Basi hizo ni baadhi ya SMS ambazo tumezisoma hapa na nyingine ambazo pia tutazichukua kwenda kuzifanyia kazi, lakini pia una nafasi nzuri kabisa ya kumuuliza swali daktari, ataacha namba yake ya mawasiliano hapa. Kwa kumalizia daktari.
Ya kimsingi ukisalitiwa si jambo la ajabu sana. Na ndio maana tunasema kwamba usijaribu kujidhuru wewe mwenyewe eti kwa sababu umesalitiwa. Jaribu kujipenda ili uweze kumzuia pia huyu mtu asikusaliti. Jaribu kujipenda. Yaani wewe uwe namba moja kujipenda, alafu afuate yeye. Tatizo linalotokea kwamba watu huwa wanaanza kumpenda kwanza mwenza kupita kiwango, alafu wao ni namba mbili. Ndio maana inapelekea kujiua baada ya kuona kwamba amekusaliti. Lakini ukijipenda, yani yeye atakufuata. Ukimpenda wewe alafu ukijichukia, basi itabidi umfuate wewe, akikimbia unaanguka. Unaona? Kwa hiyo basi niseme kwamba jipende kwanza namba moja, alafu mpende mwenza wako. Na kwa mawasiliano zaidi, simu yangu ya mkononi ni 0717 685138, 0717 68 51 38.
Sawa kabisa. Mheshimiwa Mwalulefu.
No, namba yangu mimi ni 0755 075568.
Asante kwa kusikiliza na kutazama video yetu. Kama una swali, unaweza kuliandika katika eneo la comment, au kwa mawasiliano na daktari, tumia maelezo ambayo yako chini ya video hii. Usisahau kuungana nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.